Uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022 ndio uchaguzi wa kuaminika zaidi ambao Kenya imewahi kuandaa.
Haya yalisemwa na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman, ambaye alipongeza juhudi za nchi hii za kuandaa chaguzi za haki na za kuaminika alipohutubia kongamano la ugatuzi huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
2, and 1.
Balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman leo alipongeza mifumo ya uchaguzi wa Kenya akisema uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana ulikuwa wa kuaminika zaidi katika historia ya uchaguzi za Kenya.
I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history.
Eh? Simameni, simameni tupigie makofi huyu mama.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa kongamano la ugatuzi katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, balozi huyo alisisitiza kuwa uchaguzi huo ulikuwa thibitisho la jinsi Kenya ilivyo kidemokrasia.
Let's zoom in on how I'm talking about why Kenya should be everyone's destination in Africa. Kenya is the most stable democracy in Africa.
In a very special way, I must commend my elder sister, Meg Whitman. That lady is phenomenal. Hata nyinyi mnakubali huyu mama ameongea kuliko sisi wote. All our development partners, you have done a phenomenal job. We appreciate.
Aidha, alizungumza kuhusu kukubaliwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais na waangalizi wa uchaguzi wa humo nchini na wale wa kimataifa.
The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time.
Haya yanajiri huku serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakishiriki katika mazungumzo ili kutatua tofauti zao za kisiasa, ikiwa ni pamoja na matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka jana miongoni mwa masuala mengine. Giverson Maina, Darubini.